Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana. Nichukue nafasi hii hivi sasa, tunataka kubidhaisha Kiswahili, hivyo hatuna budi kutumia lugha yetu ya taifa. Kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa Profesa Remi Lumbu ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu na mwangalizi maalum wa watetezi wa haki za binadamu Afrika. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu Hassan Shire, mwenyekiti wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Afrika, ndugu Arnold Sunga, mwenyekiti aliyepita wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kusini mwa Afrika, wakili Onesmo Olengurumwa, mratibu wa taifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ndugu Robert Kirenga, mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa kitaifa wa watetezi wa haki za binadamu Uganda. Nitambue uwepo wa makamishna wote wakiongozwa na Kamishna Rita. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu Kamau Ngungi, mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Kenya, meneja mwandamizi wa programu ya Afrika huduma za kimataifa za haki za binadamu, Pedan Marth Kaulibali, mratibu wa taifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, huyu anatoka Ivory Coast. Washiriki wote kutoka wizara na taasisi za serikali, ndugu wawakilishi wa wadau wa maendeleo, ndugu wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, watetezi wa haki za binadamu kutoka bara la Afrika, wawakilishi wa asasi za kiraia, vyombo vya habari. Kwa mara nyingine na wasalimu kwa ile salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wenzangu, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutusafirisha sote kufika hapa Arusha, kwa kutujalia pumzi na uhai na kutuhakikishia sote tuko hapa kwenye jiji letu muhimu maarufu la kimataifa, jiji la Arusha. Niseme karibuni Arusha, karibuni Tanzania, wageni wetu karibuni sana, na mjisikie mko nyumbani. Naelewa kwamba kikao hiki kimeandaliwa mahususi kama kikao cha pembezoni kwa kuzingatia kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ambacho nchi yetu mashuhuri ya Tanzania imenufaika kuwa mwenyeji wa kikao hiki hapa Arusha. Shukrani za pekee zimwendee rais wetu mpendwa, naye sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tunamshukuru sana rais wetu mpenda watu, rais makini, na sio tu ameridhia kikao hiki kuja kufanyika hapa Arusha, lakini rais wetu pia ni muumini wa masuala ya haki za binadamu. Kupitia rais wetu tumeona mambo mengi makubwa yamefanyika nchini ndani ya miaka 2 ya utawala wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa kama walivyosema watangulizi, tuna kampeni maalum ambayo inaitwa Dr. Samia Legal Aid. Hii ni kampeni ambayo rais ametutuma mwende kwa Watanzania, muwasikilize wana changamoto gani, muwaelekeze namna ya kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo tupo katika mkakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan Legal Aid. Tumekwenda Kigoma, tumekwenda Simiyu, tumekwenda Dodoma, Ruvuma na tutafika Tanzania nzima tuwaelimishe wananchi wanapokuwa na changamoto mbalimbali masuala ya haki za binadamu, wanayo haki ya kupata kusikilizwa, haki ya kuwasilisha changamoto na matatizo yao katika maeneo ambayo tumejiwekea wenyewe, kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi za vijiji, ngazi ya kata, wilaya mpaka taifa. Tumehakikisha kila kijiji kina serikali ya kijiji na mwenyekiti wa kijiji yuko hapo.
Kila kata ina diwani na baraza la maendeleo la kata, kila wilaya, lakini pia mifumo ya mabaraza ya kata, mifumo ya mahakama kuanzia za mwanzo. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameteua majaji wa kutosha ili mtu anapotaka haki yake isicheleweshwe, na upande huo pia tunaenda vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na ninaungana na maneno yaliyoandikwa pale nyuma na nitanukuu maneno haya yanasema, defending human rights is not a crime. So tell your neighbor, defending human rights is not a crime. Tell your neighbor. Yes, defending human rights is not a crime. Tell your neighbor. Yes. Na sisi kama serikali tunaunga mkono defending human rights. Yes, is not a crime kabisa. Na ndio maana tumeweka hiyo miundombinu yote kwa ajili ya kumhakikishia mwananchi yuko salama na analindwa. Sisi wenyewe tunataka kila mwananchi anayefanya kazi awe ana amani, awe ana furaha. Sio unafanya kazi una wasiwasi. Unafanya kazi una hofu. Hapana, Tanzania ni kisiwa cha amani, na chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan yote hayo tunayaona. Ameunda tume maalum ya kuangalia masuala ya haki jinai. Licha ya miundombinu yote hiyo ipo, lakini bado ametuma kamati maalum, mwende mkasikilize Watanzania, semeni kuna mambo gani ya kuyaboresha. Kwa hiyo yeye ni muumini wa haki za binadamu. Kwa kweli tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea Watanzania na wageni wanaofika. Napenda kuwashukuru waandaaji wa kikao hiki. Kikao hiki ambapo ni kundi maalum la watetezi wa haki za binadamu na kunialika kujumuika hapa nanyi. Ni wazi kwamba mnatambua umuhimu wa nafasi ya serikali katika kukuza na kulinda haki za binadamu wakati mnatekeleza shughuli zenu chini ya kundi la watetezi wa haki za binadamu. Asanteni sana kwa mwaliko huu, tunawapongeza na kuendelea kushirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali za kukuza na kulinda haki za binadamu na haki za watu hapa nchini. Niseme tu kwamba sisi kama serikali tunaheshimu haki za binadamu, hata makundi maalum, iwe ni kundi la wanawake. Ukichukua katika mihimili yote tuna majaji wanawake, Court of Appeal, High Court. Ukichukua katika bunge tumeweka nafasi maalum za wanawake, na zile nafasi maalum za wanawake zipo hata za watu wenye ulemavu, nafasi maalum. Zanzibar bara tumeweka, waende na wenyewe wakatunge sheria, tusaidiane. Tanzania oye! Hayo mambo yote tunazingatia, lakini milango ipo wazi ya serikali. Kama kuna maoni, kuna changamoto, kama alivyosema mratibu coordinator ndugu Onesmo, milango yetu iko wazi, karibuni tuzungumze. Rais ameweka tume ya haki za binadamu, iko tume maalum inachunguza, inasikiliza. Karibuni tushirikiane, tuzungumze, tuyajenge. Tanzania ni yetu na Watanzania tunawapenda. Hivyo nawakaribisha sana wageni wetu waliokuja kutoka nje ya Tanzania. Najua wengi wenu mmekuja Tanzania kushiriki kwenye kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Tunawakaribisha sana. Karibuni Tanzania, karibuni sana Arusha. Pia kwenye siku za mapumziko mnakaribishwa kutembelea mbuga za wanyama ikiwemo Ngorongoro Crater ambayo ina umaarufu maalum duniani. Hiyo ni World Heritage. Tumepata faraja kubwa mno kwa uwepo wenu hapa nchini, wawakilishi wa watetezi wa haki za binadamu kutoka nchi mbalimbali za bara la Afrika. Karibuni mjifunze Tanzania.
Tanzania tumeendelea kuwa kisiwa cha amani. It's a land of peace. Kama alivyosema aliyetangulia since during Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hey, tumeendelea kuwa mfano, tunataka amani. Hata uhuru wetu tulipata kwa mazungumzo. Let us talk. It was not for bloodshed. Hapana, tulizungumza tukayajenga. Jenga hoja. Tanzania oye! Hey. Kwa hiyo ndugu washiriki wenzangu, tunaendelea kumshukuru sana rais wetu kwa kuendelea kuhakikisha amani iliyoko Tanzania inalindwa, inatunzwa ili Watanzania wawe na amani. Ukitaka kujua, nenda kule juu ya Afrika. Utajua. Kuna wenzetu kule juu ya Afrika, kuna zile nchi zinaanza na SS. Utajua kwamba kweli Tanzania Mungu ametupendelea. Tanzania oye! Kwa hiyo tujifunze Tanzania ni watu wakarimu, wapenda watu, tunapenda amani. Kwa hiyo tumefurahi wageni wetu mmekuja, karibuni Tanzania. Hata hii lugha ya Kiswahili ndio lugha iliyotusaidia kupata uhuru. Tunaita it's a liberation language, Swahili. Yes. Tanzania oye! Na rais wetu kwa kweli ameendelea kwa kinara. Kwanza ameridhia mkutano huu mkubwa uje Tanzania. Tunamshukuru sana na amesupport mkutano huu 100%, apewe maua yake. Rais oye! DJ wewe unanisindikiza basi kidogo kidogo DJ, sauti inakauka DJ, eh? Una mambo ya Mama Samia hapo. Unaona mambo? Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa hiyo rais wetu jamani amefanya mambo makubwa. Tunataka aonyeshe ulimwengu kwamba inawezekana kuwa na rais mama mwenye kujali wananchi. Kama mama anaweza kujali familia, hasa ukimpa nchi hapo si ndio rais kabisa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo tunatarajia kwamba mtatumia fursa hii ya kuwa kwenye nchi iliyobarikiwa kuwa na vivutio vingi vya asili kama vile mandhari za kuvutia, maeneo ya kihistoria na ya kiikolojia, hifadhi zenye wanyama pori mbalimbali. Ndugu zangu, Tanzania tuna national park zisizopungua 22. Mwambie jirani yako 22. Yaani kama unafahamu hiyo Ngorongoro, Serengeti zipo 22. Yaani North, South, East, West. Yaani karibuni sana wageni, mtembelee na sisi wenyewe tutembelee jamani. Fukwe zisizochafuliwa na wingi wa utamaduni, makabila 158. Lakini mambo yetu ni safi, lugha moja, sisi wote ni ndugu, haijalishi makabila mangapi, sisi wote ni ndugu. Nyanda za juu kusini na kaskazini zina safu nyingi za milima ya kuvutia inayofikia kati ya mita 500 mpaka mita 1000 katika maeneo yaliyozunguka. Mlima Kilimanjaro, mlima wa kwanza mrefu ndani ya Afrika wenye mita za urefu zisizopungua 5800 na mlima mrefu wenye urefu wa mita 4500, mlima Meru. Yote hiyo inapatikana kaskazini mashariki mwa Tanzania na milima inayotokana na mlipuko ya volkano miaka mingi iliyopita. Ukija kwenye chakula ndio usiseme jamani, hivyo viungo Land of Spice huko Zanzibar. He, ndugu zangu, karibuni wageni, kabla ya kuondoka mtesti na vyakula vyetu. Lakini na sisi wenyewe wa Tanzania ni wakarimu, ni warembo, tuwapenda watu. Tanzania oye! Mnaona mambo hayo. Kwa hiyo mtu anapokuja Tanzania, kwanza anawafurahia Watanzania wenyewe, ukarimu wao. Halafu unakuja mazingira. Halafu unakuja na mengine. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa hiyo Tanzania mwambao wa bahari yenye urefu, tuna bahari yenye urefu wa zaidi ya kilomita 804 pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba ambavyo kwa pamoja vinaunda Zanzibar na visiwa vingine ikiwemo Mafia Visiwa hivyo vina mkusanyiko wa vivutio vya asili, utamaduni, historia, ikolojia. Maliasili nyingine ni pamoja na Ziwa Victoria, ikiwa ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani na chanzo cha mto Nile. Hivyo wageni wetu, karibuni sana Tanzania, karibuni sana Arusha. Niendelee kusema, ukiondoa maeneo hayo ambayo kwa namna moja au nyingine yenye mambo mazuri, lakini pia tuna tamaduni zetu nyingi tofauti nzuri zenye mantiki zinazoleta umoja na ambazo ndio utambulisho wetu hasa Tanzania, na hizi ni lazima zilindwe na zikuzwe tamaduni zetu kwa nguvu zote na uwezo wetu wote. Hizi ndizo zinatufanya tuwe Tanzania na zinatufanya tuwe wa Afrika. Africa, we are unique. Uniqueness ndio hiyo, umoja, upendo, mshikamano. Na hii ilianza tangu Mwalimu Nyerere, Mzee Mandela, Patrice Lumumba. Wakati huo sasa sisi sasa hivi lazima tuendeleze. Tuna internet, tuna WhatsApp, tuna Twitter. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na sio mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwamba Tanzania ndio mwenyeji wa kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kamisheni hii ni chombo mahususi cha Umoja wa Afrika kinachosimamia masuala ya haki za binadamu na watu barani Afrika. Aidha, suala la Kamisheni ya Afrika na Haki za Binadamu na Watu kutaka Tanzania kuwa mwenyeji wa kikao hiki kikubwa na muhimu kinachogusa maisha ya watu wa Afrika ni ishara kwamba tume inaelewa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi salama, ya amani, ya utulivu, ukarimu, heshima na yenye sifa ya kukuza na kulinda haki za binadamu. Na tungetamani tuwe mfano, watu waje wajifunze amani na mshikamano uliopo Tanzania. Kwa hiyo kama serikali tuna kila sababu ya kujisikia fahari kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukubali ombi la Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kufanya kikao hiki hapa Tanzania na kufanya Tanzania kuwa ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kuwa mwenyeji wa kikao hiki muhimu. It's the first time this meeting is being conducted here in the zone of East Africa Community. So Tanzania is the first country. Makofi mengi sana. Naelewa imekuwa ombi la mashirika yasiyo ya kiserikali ya Tanzania kuweza kuwa mwenyeji wa kikao hiki, na tunampongeza sana kaka yetu mpendwa Onesmo kwa kazi kubwa nzuri ambayo amefanya na kikao hiki, na wanapongeza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kuwasilisha ajenda hiyo kwa niaba ya mashirika mengine. Kwa muktadha huo, tunajivunia kuwa na taasisi mbalimbali za kimataifa na kikanda zinazojihusisha na masuala ya upatikanaji wa utawala bora na haki za binadamu na watu. Mahakama ya Kimataifa ya Rwanda, United Nations International Criminal Tribunal for Rwanda, ilitekeleza shughuli zake hapa Arusha, na Mahakama ya Kimataifa ya Kesi Masalia za Mauaji ya Kimbari, United Nations International Residual Mechanism for Criminal Tribunals, inaendelea na majukumu yake yaliyobaki. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ipo Arusha. Mahakama ya Afrika Mashariki ya Haki nayo iko Arusha, na Bodi ya Umoja ya Afrika ya Ushauri dhidi ya Rushwa, the African Union Advisory Board Against Corruption, ipo Arusha.
Hivyo Arusha imebeba sifa zinazowezesha kustahili kuwa mji wa kimataifa wa sheria Afrika. Arusha oye! Vile vile tunazo taasisi zetu imara kama mahakama, bunge, na bunge sasa hivi liko wazi, mwananchi yoyote anasikiliza. Kuna freedom of expression pale unaiona, wabunge wako vizuri sana, wanafafanua mambo, wanaelezea na kutetea wananchi. Tume ya Haki ya Kupambana na Kuzuia Rushwa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, vyote hivyo vinapatikana nchini. Kwa hiyo ndugu washiriki wenzangu, pamoja na mifumo ya kisheria, taasisi za kiutawala na kukuza na kulinda haki za binadamu na haki za watu, tunalo kundi kubwa muhimu ambalo sio la kiserikali linalotekeleza majukumu makubwa na mapana katika kukuza na kulinda haki za binadamu na watu. Kundi hili ni kundi la watetezi wa haki za binadamu, Human Rights Defenders. Hii dhana ya watetezi wa haki za binadamu ni pana sana, inajumuisha ndani yake serikali, Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu, mashirika yasiyo ya serikali, azaki mbalimbali na wadau wengine ambao sio wa serikali, hata mashirika ya dini baadhi ya maeneo. Kwa mujibu wa ofisi ya Kamishna Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa Haki za Binadamu, mtetezi wa haki za binadamu ina maana watu au mtu binafsi au katika taasisi na ushirikiano na wengine katika kulinda na kutetea haki za binadamu kwa njia ya amani na utulivu. Hivyo sisi sote tuna wajibu wetu wa kuwa watetezi wa haki za binadamu. Lazima tuwe mabalozi na watetezi wa haki za binadamu. Tunapoona kuna pahala kuna changamoto, tusiache kutoa taarifa, iwe ni kwa wanawake, iwe ni kwa watoto. Sisi sote tuwe watetezi wa haki za binadamu. Hivyo tunapenda kuupongeza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa kufanya kazi kubwa ya kuyaainisha mashirika yasiyo ya serikali nchini chini ya mwavuli wa watetezi wa haki za binadamu. Kwa kweli mmekuwa mkifanya kazi kubwa na muhimu ya kuwaelimisha wananchi haki zao pamoja na kuwajengea uwezo wa kunufaika na haki zao za kiraia, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii, na kwa kuthibitisha kwamba uongozi wa juu Tanzania unajali na kuthamini watetezi wa haki za binadamu, niseme kwamba mwezi Mei 2022, wakati mtandao wa haki za binadamu unatimiza miaka 10 ya kazi zake hapa Tanzania, walimpatia medali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, award medal ya kuwa ni mtetezi namba 1. Makofi mengi sana kwa rais wetu, kwamba ni mtetezi namba 1 wa haki za binadamu nchini. Hii ina tafsiri kubwa katika kizazi hiki na vizazi vijavyo. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki na watetezi wa haki za binadamu, juzi nilikuwa kwenye ufunguzi wa kikao cha mashirika yasiyo ya kiserikali NGO Forum, na nilipata nafasi ya kuwaeleza namna ambavyo serikali inaendelea kuweka mazingira ili mashirika yasiyo ya kiserikali yaweze kuleta na kutekeleza majukumu yao kupitia sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2002, na kwamba kuna mashirika yasiyo ya kiserikali nchini takriban 9,900. Karibia tunafika 10,000. Tanzania oye! Mashirika yaliyosajiliwa kwenye database yanatambulika 9,900. Kama ambavyo nilieleza kwenye kikao kile, napenda kuchukua fursa hii kusisitiza tena hapa kwamba serikali kwa kweli inathamini mchango mkubwa sana wa kazi kubwa ambazo mashirika yasiyo ya serikali yanafanya na kuchangia kujenga uchumi wa Tanzania, ambapo mwaka huu mashirika yasiyo ya serikali yamechangia kiasi cha shilingi trilioni 2.24 kwenye uchumi wa nchi yetu. Ndiyo. Hivyo basi nawahakikishia kwamba serikali inatambua mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mkiwemo watetezi wa haki za binadamu katika kukuza na kulinda haki za binadamu na watu pamoja na kuleta maendeleo nchini, hususan kwa kuzingatia mpango kazi wa tatu wa nchi wa mwaka 2022 hadi 2026 unaotekeleza ajenda ya nchi ya maendeleo ya 2025. Wote mnaelewa kwamba mpango kazi huu unalindwa na uliandaliwa na kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali. Hivyo basi mashirika hayo ni sehemu kabisa ya utekelezaji wa mpango huo. Hivyo kwa kuzingatia utamaduni wetu wa kushirikiana, tunawasihi mshiriki kikamilifu kwenye kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, ambapo kimsingi kitazinduliwa kesho rasmi katika ukumbi wa Lake Nyasa AICC. Ndugu washiriki na watetezi wa haki za binadamu, kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu kinatoa fursa kwa viongozi wa serikali, wataalamu, mawakili, watetezi wa haki za binadamu na wadau wengine kutoka bara la Afrika kukutana pamoja na kufanya midahalo ya kuhusu hali ya haki za binadamu katika bara la Afrika. Hii ni fursa ya kipekee kwa watetezi wa haki za binadamu kwanza kushirikiana, kubadilishana uzoefu, kujifunza mifano ya kuigwa na kujadiliana kwa pamoja katika kuelekea ujenzi wa Afrika inayojali haki, utu na usawa, na ambayo itakuwa ni mahali bora zaidi pa kuishi duniani. Tunataka Afrika iwe ni mahali bora zaidi pa kuishi duniani. Ni muhimu kwa serikali, asasi za kiraia na wadau wengine kushirikiana kikamilifu kujifunza na kushirikiana na mifumo ya kikanda ya ufuatiliaji na utetezi wa haki za binadamu, kimsingi tukiwa hapa Arusha. Ndugu washiriki na watetezi wa haki za binadamu, serikali inaelewa na kuthamini umuhimu wa nafasi ya watetezi wa haki za binadamu katika swala zima la uchechemuzi. Hiki ndio Kiswahili, uchechemuzi na utetezi wa haki za binadamu, upatikanaji haki, utoaji wa msaada wa sheria, huduma za jamii na uwajibikaji. Nia ya serikali kuwa mwenyeji wa kikao hiki pamoja na mambo mengine ni kutoa nafasi kwa Tanzania wakiwemo watetezi wa haki za binadamu kwa kweli kujifunza zaidi kuhusu kazi za Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Naelewa kwamba mtakuwa na kikao chenu hapa leo kitawajengea uwezo na kuwasaidia watetezi wa haki za binadamu kushiriki kikamilifu katika vikao vya Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu hapa Arusha. Ndugu washiriki na watetezi wa haki za binadamu, Tanzania kuwa mwenyeji wa kikao kama hiki inapata faida mbalimbali ikiwemo fursa ya kujadiliana na waheshimiwa makamishna na maafisa wa Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, fursa za kiuchumi na mahusiano ya kijamii. Hali kadhalika mtapata fursa ya kushiriki katika mafunzo na mikutano ya pembezoni, yani side event, iliyoandaliwa na taasisi mbalimbali ikiwemo kikao hiki cha watetezi wa haki za binadamu. Kupitia ushiriki huu mtapata ujuzi, maarifa kuhusu namna ya kufanya kazi na mifumo ya Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya utoaji taarifa na mikakati ya uchechemuzi. Napenda kuwapongeza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa kuwawezesha watetezi wa haki za binadamu kushiriki katika kikao cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, kwani hatua hii muhimu ni inakuza haki za binadamu Tanzania. Kwa hiyo hongereni sana sana mlioandaa kikao hiki muhimu. Pia nathamini mchango na msaada wa Tanzania Human Rights Defenders Coalition kwa kuzisaidia asasi za kiraia na za haki za binadamu zaidi ya 200 kutoka Tanzania bara na visiwani kwa kushirikiana katika jukwaa la asasi za kiraia tarehe 16 Oktoba.
Ni matumaini yangu kuwa jukwaa hilo litatoa fursa kwa washiriki wa asasi za kiraia kujadiliana na kubadilishana uzoefu kuhusu utetezi na ulinzi wa haki za binadamu. Nafahamu kuwa leo pia mnafanya kazi na miongozo mbalimbali mtakuwa nayo ikiwaongoza katika kutekeleza shughuli zenu kama watetezi wa haki za binadamu. Sisi kwa upande wetu kama serikali tutapokea maazimio na ushauri ambao mtakuja nao. Tutapitia na pia kutoa maoni yetu. Tuseme tu kwamba milango ipo wazi, tukutane, tujadiliane, tushauriane. Ndugu washiriki, napenda kusisitiza kuwa wakati unalinda haki zako, usisahau kuzingatia haki za mtu mwingine na masuala ambayo yapo katika mila, utamaduni, desturi za Kiafrika. Sisi ni Waafrika, tuna mila, desturi na utamaduni wetu. Mifumo mingi ya haki za binadamu ya Kiafrika imeanzishwa kwa kuzingatia matakwa ya bara letu, ikiwemo Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu, Itifaki ya Maputo na Mkataba wa Afrika wa Haki za Mtoto. Mwisho niseme kwamba nimepokea salamu zote za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na nitaziwasilisha rasmi kabisa. Mwisho kabisa, napenda kuwatakia mkutano huu mwema, mafanikio na kuwakaribisha sana kesho katika ufunguzi rasmi wa kikao cha 77 cha African Commission on Human and People's Rights. Hivyo basi, kwa ridhaa niliyopewa na kwa mamlaka niliyopewa, nitumie nafasi hii sasa kutamka kwamba kikao chetu hiki kimefunguliwa rasmi.